Jana kwenye msiba wa Maunda Zoro, tuliona wasanii kadha wa kadha kama Shilole, Harmonize, tunaona wasanii kibao walikuwepo kuweza kumsindikiza ndugu yao Maunda Zoro. Tunajua jana ilikuwa ni mazishi ambayo yalifanyika pale nyumbani kwao. Mazishi nani, ibada ya mazishi ilifanyika kwa babake, kwa mzee Zahiri Zoro, lakini pia tunaona tuna Hamza Kalala alikuwepo pale, Harmonize pamoja na mabodyguard wake. Lakini sasa tunaona mazishi yalifanyika vizuri kabisa, wasanii walijitokeza kwa namna moja ama nyingine, waliweza kwenda kutoa salamu za rambirambi, lakini pia kwenda kumwaga kwa safari ya mwisho. Na kama unavyojua sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na watu wengi sana ambao walijitokeza katika siku hii ya mazishi ya Maunda Zoro ni kwamba tunaona lebo ya Wasafi haijatuma hata mwakilishi, lakini Konde Gang tunaona Killy pamoja na Harmonize kwa pamoja waliweza kufika. Na kikubwa zaidi Kajala naye pia alikuwepo, au sio? Sasa tunaona hata meneja yake Harmonize alikuwepo pale, Chopa alikuwepo pale na wengine kibao, au sio? Tunaona waliweza kujumuika pamoja na Harmonize kwa namna moja ama nyingine kwa ajili tu ya kuweza kuweka mambo sawa. Lakini pia watu mbalimbali waliweza kumuona Harmonize. Tunaona bodyguard wapo wanamlinda kwa sababu ni brand kubwa town, au sio? Ni brand kubwa town. Lakini pia naona huyu kama ni Yusufu Mlela hivi. Yusuf Mlela alikuwepo pale kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi sana waliweza kujitokeza, na hii nadhani ilikuwa ni sehemu ambapo ni eneo lake Maunda, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine ndipo mazishi yalipofanyika, lakini wengi waliona ni jinsi gani ambavyo wasanii hawa Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu hawa ndio majina makubwa kwa namna moja ama nyingine kujitokeza kuweza kutoa pole kwa familia, lakini pia kuweza kuungana, au sio? Na wengi wanatamani kuona Harmonize pamoja na Kajala, au sio, wanarudiana, na hata yeye mwenyewe anakuambia bring back my queen, au sio, kwamba nirudishie ni queen wangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kumrudishia queen wake, au sio? Lakini hivyo kuna utani wa hapa na pale, anasema mbona Harmonize wewe ni mfupi na vitu kama hivyo. Tunaona Killy pia alikuwa pamoja na Harmonize. Hawa ni vijana wa Alikiba. Tunaona walikuwa pamoja pale, au sio? Kwa sababu tunajua ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni jambo la pamoja na sio jambo la peke yako kuweza kulifanya kwa wewe mwenyewe, inabidi watu waweze kufika na kuweza kukamilisha. Kwa hiyo shughuli iliweza kwenda vizuri, na pole sana kwa familia ya mzee Zahiri Zoro pamoja na Banana Zoro, ambapo yeye pamoja na familia yake tunawapa pole Mtoto Media kwa kuondokewa na binti yake. Lakini watu walijitokeza wengi sana. Cameraman ameweza kuzungusha vizuri kabisa kamera na tumeweza kuona Konde Gang ilikuwepo pale kuhakikisha kabisa mambo yanaenda vizuri. Umati ulifurika kwa kweli, au sio? Umati ulifurika kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda poa kabisa, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba mambo yalikuwa yanaenda poa kabisa, au sio? Sasa tunaona pia hata watoto wa marehemu, watoto wa Maunda, nadhani ni Roshad, aliweza kupewa pole na Harmonize, aliweza kupewa pole na Harmonize, huku akiongoza na kaka yake kwa namna moja ama nyingine, au sio? Tunaona, au sio, walikuwa wamejumuika pamoja, au sio? Na tunaona Dully Sykes kwa mbali, mambo ilikuwa ni mazuri kabisa. Tunaona wasanii wengi sana, wengine hawakutaka hata kamera ziwasogelee, lakini kwa upande wa Harmonize watu waliangalia fresh, walichukua kamera. Lakini Shilole pia naye alifika, Kajala alikuwepo, Kajala alikuwepo pale kwenye msiba, huku nyuma tunaona mabesti zake wengine, au sio? Na kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamejifunika Wamejifunika ushungi. Kwa hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wamejifunika ushungi, wengi hawafahamu mambo gani ambayo huwezi kufahamu kama ni nani nani ni nani labda amefika pale, au sio? Tunaona wengi wamekuwa, nadhani huyu ni Aunty Ezekiel aliye pembeni mwa Kajala, au sio? Aunty Ezekiel, yeah, of course, Aunty Ezekiel. Tuna pia Shilole, kama unavyojua kabisa hii ni timu Wasafi, au sio? Ni timu Wasafi kabisa. Tunaona wameweza kukaa pembeni kabisa, huku wakimwaga ndugu yao Maunda. Kwa kweli ilikuwa ni msiba mkubwa sana, na kwa kweli waliweza kushirikiana, waliweza kupiga, ingawa sasa shida inakuja moja tu. Konde Gang na kundi lake walikuwa pembeni, huku wadada na walikuwa pembeni. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakukuwa na mwingiliano wa aina yoyote, yani wadada kwa namna moja ama nyingine waliweza kukaa sehemu tofauti na wakaka waliweza kukaa sehemu tofauti. Shilole kama unavyojua kabisa kwamba yeye ni wa WCB Wasafi na pia Ishishi Food. Kwa hiyo hawa wote wanamsupport Diamond. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yani hawawezi kuwa karibu na Harmonize, au sio? Lakini pia tunaona watu mbalimbali waweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Tunaona hata ile gari ya kubebea maiti iko pale. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba na hata ambulance kwamba just in case mtu akizimia awaishwe haraka hospitali, kwa sababu tunajua katika matukio kama haya mtu anaweza akazimia kwa namna moja ama nyingine akazimia. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha kabisa ni kwamba jambo hili lilikuwa ni zito kweli kweli. Lakini pia ndio hivyo, safari ndio ilikuwa imeishia hapo ya Maunda Zorro. Tunajua amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, ana vibao ambavyo vimeweza kuweka alama kwenye muziki au tasnia ya muziki, na pia vimeweza kuwasaidia na kuinspire wasanii wengine kuweza kuingia katika muziki. Kwa hiyo kupitia yeye ambaye ni role model wa wengi ameweza kuinspire wadada kibao, na pia hata THT walikuwepo pale, waliweza kufanya kazi sambamba, pamoja na babake pia aliweza kumwimbia mtoto wake kwenye siku hii ya mwisho ya kumuaga, au sio, kwenye safari yake ya milele, kwenye nyumba yake ya milele kwenda kupumzisha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ilikuwa ni siku ya majonzi kwa familia, na kwa kweli ilikuwa ni ghafla sana. Ajali ya gari ambapo tunaona lori la mchanga lilikatisha maisha yake, ilikuwa ni uso kwa uso. Pole kwa familia, asanteni sana kwa wewe ambao umesikiza mwanzo mwisho. Basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.